Masanja Television.
Yes, ni Masanja Television, langu jina ni Temesha. Leo niko na Matumaini, moja kati ya big comedian hapa nchini Tanzania, lakini pia kitu ambacho naweza nikakujuza, Matumaini kaokoka bwana. Kaokoka sijui mwaka wake wangapi, ataweza kukujuza. Mambo?
Poa tu, habari ya uzima.
Salamu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Unapendeza, unang'aa.
Kama kawaida kwa Yesu kunalipa na change inabaki.
Ni mwaka wangapi sasa hivi umeokoka Matumaini pia?
Saizi ni mwaka wa 5.
Mwaka wa 5.
Yeah. Tangu 2013, miaka 5 imefika.
Maisha ya wokovu unaionaje?
Maisha ya wokovu kwa kweli ni mazuri, nina amani. Yaani niko free, unajua?
Uko free, umezungumzia uko free. Wakati upo hujaokoka kuna vitu fulani vilikuwa vina miss.
Yes, grupu za watu, unajua, yani kuna vitu vingine unakuta yani kama unalazimika kufanya vitu fulani na nini. Unajua shetani anapoamua kumtumikisha mtu unakuta unatumikishwa na unafanya vitu ambavyo hata baadaye ukikaa ukifikiria unasema hivi mimi nimewezaje kufanya vile? Kweli nina akili timamu. Kwa lakini sasa hizi baada ya kuokoka Mungu Yesu kaniweka free. Kwa hiyo yani sasa hivi yani niko safi kabisa.
Sasa hivi umeokoka na bado unaendelea kuigiza?
Yes, naendelea kuigiza kwa sababu ile ni kazi ya jamii bwana.
Upo na kazi ya jamii unaendelea kuigiza. Sasa hivi umeokoka. Kuna script gani ambazo huwezi kuzicheza kabisa wakati wa uigizaji kwa sababu umeokoka tu?
Okay, ni kweli kwamba bado naigiza lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeviacha. Ehe, kuna baadhi ya vitu ambavyo tumevipunguza kama msanii. Mfano kama sini za kuigiza kama kahaba. Sini, unajua kahaba anatakiwa avaeje. Ehe, pamoja na ili uweze kuvaa uhalisia lazima uvae vinguo nguo vifupi vifupi na nini. Mimi kama mtumishi wa Mungu siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo sini kama hizo huwa nazikimbiaga.
Za uganga uganga hizi upigi kabisa.
Za uganga uganga zile, unajua vitu vingine hata kama ni kuigiza, lakini unapofanya vitu vile vitu unavyofanya zile roho unakuta zinakuja zinakukaa. Kwa baadhi ya vitu vingine za uganga uganga, sijui uchawi uchawi, sini zile pale, yani zile pale huwa wanaambiaga tu mpeni mtu mwingine. Yes.
Okay, najua utakuwa umesikia baadhi ya nyimbo pia kutoka kwa Masanja Mkandamizaji, nyimbo yake mpya inakwenda kwa jina la Kemea Pepo. Kwenye Kemea Pepo amezungumzia mambo mengi sana, kemea pepo la uzinzi, sio pepo la nini, la kudanga, la kadhalika la kadhalika. Wewe sasa hivi upo kwenye ulokole, Ni pepo gani ambayo unahisi ilikuwa inakusumbua sana na umelikemea na bado unaendelea kulikemea baadhi, kwa sababu najua huwezi ukawa msafi direct?
Ni kweli hakuna mwanadamu aliyokamilika. Na mimi nilikuwa na matatizo yangu, nilikuwa na shida zangu, lakini pepo ambalo linawasumbua vijana wengi, niseme tu kweli, hata mimi ni pepo la uzinzi. Yaani huo tuongee tu kweli. Pepo la uzinzi yani ni utumwa wa vijana wengi sana. Na pepo hilo huwezi ukalitibu kwa ushauri, huwezi ukalitibu kwa hospitali, kwa kutibiwa na dawa za hospitali. Anayetibu ni mtu mmoja tu, Yesu peke yake. Kwa hiyo mtumishi na mchungaji Masanja Mkandamizaji alinifurahisha sana kukemea pepo la uzinzi, maana bila kukemea pepo la uzinzi ni sawa sawa na hakuna.
Umezungumzia pepo la uzinzi hapo. Kuna pepo gani ambalo na wewe sasa hivi, kwa sababu tunajua na ni miaka 5 umeokoka, lakini bado inawezekana bado hujawa msafi hivi. Kuna pepo fulani bado unalikemea. Pepo gani hilo?
Mimi kwa kweli, mimi niseme tu baada ya kuokoka nikawa nimenyoka na Yesu. Unajua ukiokoka hutakiwi kuwa mavuguvugu. Ehe, nimetoka nilikuwa moto, sasa niko baridi. Kwa hiyo ile mguu mpande mguu sawa inakuwa haitakiwi. Kwa hiyo mimi baada ya kuokoka niliacha yote. Niliacha kila kitu kwa ajili ya Yesu na Injili.
Okay.
Yeah.
Maisha ya wokovu sasa hivi toka umeokoka unayaonaje, na yamekupotezea baadhi ya marafiki pia kwa sababu umeokoka au vipi?
Of course kuna baadhi ya marafiki ambao yani nilikuwa niko close sana nao. Unaona tu, of course sio kusema kwamba labda kama labda tumegombana na nini, hamna. Isipokuwa tu unaona yani ile kufuatana fuatana nao kabla wakati niko ni kabla sijaokoka. Baada ya kuokoka, yani unajua Yesu mwenyewe anakutafutia marafiki wapi wanaoendana na wewe kwa wakati huo. Kwa hiyo unakuta baadhi ya marafiki mpaka sasa hivi naulizwaga, mbona rafiki yako fulani hatumuoni? Mbona ulikuwa unapenda sana kuongozana na fulani sasa hivi hatumuoni? Mbona vipi? Mbona ulikuwa unaongozana na kina fulani hatuwaoni? Mmegombana nini? Lakini ukweli kwamba si kwamba tumegombana, isipokuwa kuna baadhi ya vitu unakuta vinatofautiana sasa. Yesu akishakubadilisha tayari wewe unakuwa ni mtu mwingine. Kwa hiyo unakuta automatic tu mnaanza kuachana. Unajua? Yes.
Na unatumia nguvu gani au muda gani kuweza kuwavuta na wenyewe pia waje kwa Yesu, kwa sababu wewe unaona unasema kwa Yesu raha, naona una damsh, unapendeza.
Yes. Kwa kweli ni ushauri tu. Unajua ndio wanajua wana makanisa, wanaona, wengine wanasali vizuri tu, lakini ile roho kuwa na Yesu, kumshikilia Yesu na kufuata yale anayoyataka ndio inakuwaga shida. Hata mimi kabla sijaokoka nilikuwa nasali, nilikuwa na dini yangu na nini, lakini nilikuwa sina Yesu aliyekuwa ananiongoza kufuata yale ambayo mambo yaliyo mema. Kwa hiyo na mimi kwa sababu nilishauriwa na mimi nikakubali, nikaokoka, nikaamua kumfuata Yesu. Kwa hiyo na mimi natumia njia hiyo hiyo kuwashauri kama hasa marafiki zangu wasanii. Kama marehemu Kinyambe nilimshauri sana, niliongeaga na kipindi fulani, nilimshauri sana marehemu Kinyambe, bwana okoka, haya mambo ya dunia hayana mwisho. Kwa Yesu ni kuzuri, sio kwamba eti unaokoka kwamba labda ndio vipi unakuwa mshamba na nini, lakini maisha ndio kwanza unazidi kuwa mazuri. Lakini ndio hivyo, hakuweza kunielewa, na bahati mbaya sana niseme nasikitika, sijui, lakini kwa sababu kipindi anaumwa mimi sikuweza kuwa naye karibu, kwa hiyo sijui kama wakati anaumwa, kama kabla hajafariki aliweza kuchukua hatua na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, sina uhakika. Lakini niseme tu niliongeaga naye sana sana. Kama aliweza kuokoka kabla hajaondoka, basi naamini Mungu ameilaza roho yake mahali pema peponi.
Amen.
Na pia naongeaga na ndugu yangu sana Kiwewe, bado tupo tunamshauri, ninapopata nafasi huwa nakaa naongea naye, na pia nampa watu ambao wanakuwa na mshauri wanaongea naye. Najua neema ipo na atakutana nayo siku moja.
Okay, mimi nikusifie sana kwamba hongera.
Asante.
Sasa hivi bwana na maswali ya kizushi yale, yes no unajibu yale.
Okay.
Upo tayari kuyajibu yes no?
Safi.
Aha, twende na ila kwanza. Matumaini, una mtoto?
No.
Una mtoto?
No.
Una gari?
No.
Una nyumba?
No.
Una mume?
No.
Yes, yes hamna kabisa. Yes hamna.
Yes, hamna. Na kiwanja tu, nyumba bado sijaipandisha.
Okay, una nini la kushare na mashabiki zako la mwisho?
Mimi niseme tu nawapenda, na pia labda wale ambao wananitafuta, wengine wanasema bwana tunakupataje na nini. Na mimi jamani namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Nimetoa albamu yangu inaitwa Nimepona. Kuna nyimbo inaitwa Dolidoli Samuela inakimbiza mitandaoni huko. Kwa hiyo ukitaka kunipata unaweza ukaingia Instagram pale ukaandika Matumaini Official. Andika tu Matumaini Official. Utanikuta pale, utakuta na link yangu ya Dolidoli Samuela. Basi unaweza ukaangalia nyimbo yangu. Ninaomba support yenu na Mungu awabariki. Nawapenda sana mashabiki zangu. Love you.
Hebu weka mkola wako ule wa mwisho ule ambao unazingua kidogo.
Kuna watu badala ya kwenda makanisani kumwabudu Mungu na Biblia wanabeba smartphone zao. Na mchungaji akiwaambia tufungue kitabu fulani, wanaanza kubonya bonya smartphone zao na kuanza kudownload maneno ya Mungu kwenye Google. Jamani, hii sayansi na teknolojia vinapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Itafika wakati simu zote zitazimwa.
Je, mtagugua wapi neno la uzima?
Hatari.
Masanja Television, we do gospel.